Ukimwondoa Simba na Yanga, hivi klabu gani nyingine ushaona wachezaji wanaongea, mashabiki wao wanaongea kwa uchungu zaidi ya Azam?
Sasa hivi wameanza
Sasa hivi niambie kuna mshabiki gani unamwona anaongea kwa uchungu?
Hakuna. Kwanza mashabiki wapo.
Wa Azam ndo pekee. Wapo, lakini mashabiki wa Azam tunawaona ambao mechi ikicheza ya Simba dhidi ya Azam utawaona.
Wanajitokeza na wanasafiri na timu.
Ukiona Azam inacheza pia na Yanga mashabiki wale utaona. Lakini mshabiki wa Prison ikicheza na Yanga, wale mashabiki wa Prison ambao wana Yanga ndani watakuwa Yanga.
Wana Yanga.
Wale mashabiki wa Prison ambao ni mashabiki wa Simba watakuwa Prison siku hiyo.
Wana Simba. Watakuwa Prison.
Lakini Prison ikicheza na Simba, wale mashabiki wa Yanga ambao wana Prison wataenda kuishabikia.
Wana Prison. Watakuwa Simba.
Unaona ni kutakuwa hivyo. Lakini Azam unaona kabisa kuna mshabiki ambaye sura yake ukiiona atakicheza na Simba atakuwa Azam, akicheza na Yanga atakuwa Azam vile vile. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine automatically Azam itaanza kufanyaje? Kubadilika miaka inavyozidi kwenda. Kwa sababu mimi na mjomba wangu, mtoto wa anti yangu, yeye ana mtoto wake anaitwa Ability, ni mshabiki kabisa mkubwa wa kikosi cha Azam. Mimi nikiongea naambia, mjomba, wewe timu yako timu gani? Anambia mimi Azam FC.
Na ushabiki unaanzia utotoni.
Kwa hiyo manake automatically kama Azam itaendelea kuwa hivi, itaendelea kuwa bora, wataendelea kukaa katika hiyo top, kusajili wachezaji wazuri, huko watakuja kuzaliwa mashabiki wa Azam. Kama sasa hivi na mjomba wangu ambaye hata hajaanza darasa la kwanza, lakini ni mshabiki wa Azam.
Anakwambia yeye ni Azam.
Yeye ukimwambia Simba no, Yesu mshabiki wa Simba, anaitwa Ability. Ni mshabiki wa Azam pure kabisa. Na hajawahi kuambia chochote. Na baba yake na mama yake wana timu zao wanazoshangilia. Yeye anaweza kubadilika kama ni mdogo kama hivyo, anaiona Simba ya Chama, anaiona Yanga ya Mayele, si ndio?
Labda abadilike ukubwani.
Lakini yeye ni mshabiki wa Azam.
Azam.
Kwa hiyo automatically watakuja kuzaliwa watu ambao watakuwa ni mashabiki. Kama Azam itaendelea kudumu, kwa sababu najua swala la kufa haiwezekani.
Ni timu ambayo pia haijai kushuka daraja na haina mpango.
Labda ishuke tena daraja, lakini itaendelea kuwepo na naamini baada ya miaka kadhaa